Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, pole na safari. Wapendwa wetu masista, sisi ni familia ya Tunduma Ni Fursa Online, tumekuja kuwatembelea, lakini pamoja na kutembelea tumeambatana na wanafamilia wenzetu kama mnavyowaona, wapo viongozi ambao tumeambatana nao kwenye familia hii, lakini kwa sababu mamlaka yangu ni kufungua na kumruhusu mwenyekiti aweze kuendelea, naomba nimruhusu mwenyekiti wangu ili walau aweze kuendelea na yale yaliyo mbele yetu. Karibu mwenyekiti.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Pole na majukumu, wapendwa wa Mungu.
Asante.
Hongereni pia na kutulelea familia yetu, watu wetu ambao yamkini wamepatikana katika mazingira tofauti tofauti na kwa nyakati tofauti ambazo zinakuwa kidogo zina changamoto. Kama alivyoelezea katibu, sisi ni wanafamilia wa Tunduma Ni Fursa Online, ni wenyeji wa Tunduma pale mjini, na ni kikundi ambacho sisi tunatumia lugha ya wanafamilia kwa sababu tunaamini katika upendo, na moja ya majukumu yetu makubwa ni kushughulika na mambo yote ya kijamii katika raha na katika shida. Na katika hili sisi kama wanafamilia tuliguswa kwa mwaka huu, kwa kuwa mambo tunafanya mara nyingi na mara pengine pengi, lakini kwa mwaka 2024/25 Roho Mtakatifu alituongoza kwamba basi baraka zetu zije tushirikiane na watoto zetu hawa. Kwa kuwa tunaamini yote tunayofanya chini ya jua ni kwa nguvu za uwezo wa Mungu, na sisi kama wanadamu hatuna chochote cha kumlipa Mungu zaidi ya kutoa sadaka kwa makundi mbalimbali. Na kama mnavyoona mbele yetu tuliposimama, tumekuja na haya mahitaji ya vitu tofauti tofauti. Nafikiri kabla hatujafikiria nini tuvinunue, bila shaka katibu wetu alifanya mawasiliano na nyinyi na mkampa mwongozo wa mahitaji yanayohitajika kulingana na watoto waliopo hapa, na sisi tulitekeleza yale ambayo tunaamini ndio vitu muhimu katika mazingira ya maisha ambayo mnatulea watoto zetu. Kwa hiyo naamini kwa macho yenu vile ambavyo mlimwelekeza katibu wetu, na ndivyo hivyo hivyo tulivyofanya. Kwa hiyo niendelee kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa wanafamilia wote wa Tunduma Ni Fursa, kwa namna moja ama nyingine, kwa mtu yeyote aliyetoa mali zake, muda, fedha, chochote ambacho ameshiriki katika baraka hizi. Kwa kweli Mungu wa mbinguni akaendelee kuwabariki, na hata pale alipopatoa Mungu akawajazie zaidi. Na niseme hakuna baraka kubwa ambayo inaweza ikawa inafikia Mwenyezi Mungu moja kwa moja kama hii ya kuwatolea watoto wa mazingira magumu. Tubebe mzigo kwa 100% kwa sababu nchi ni yetu sote, matatizo ni yetu sote. Kwa kutambua hilo, tukaona tufanye haya ambayo tumeyafanya. Hapa kuna papasi za kutosha kama mnavyoziona, tuna michele ya kutosha, kuna vitenge, kuna Lactogen kama mlivyoagiza, kuna soft care, kuna papasi, then kuna sukari, kuna sabuni, kuna wipes, kuna kalamu na miswaki na michele.
Asante sana. Asante. Tunashukuru sana. Asante.
Kwa kweli sisi binafsi tunajivunia kuwa sehemu ya familia hii kulingana na namna familia tunayoiongoza kama mwenyekiti na viongozi wenzangu wanavyokuwa na mwitikio wa kutoa sadaka zao katika mazingira tata. Na haimaanishi kwamba sisi tuliopo hapa wote familia zetu zimejitosheleza majumbani kwetu. Hapana. Lakini kwa kuwa tunatambua umuhimu wa kutambua neno sadaka, tukaona basi tuje tushiriki pamoja katika baraka za mwaka 24/25. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana wanafamilia, na Mungu aendelee kutubariki sisi kama familia, na tuwashukuru ninyi kwa mapokezi yenu mazuri ya uongozi wenu pamoja na nyinyi ambao mmewakilisha timu ya eneo hili. Baada ya kusema haya, sasa niombe nimkaribishe katibu sasa, maanake yeye alifungua kunikaribisha mimi, na yeye sasa nimpe nafasi kwa mamlaka nilionayo ili awe na neno la kuzungumza. Baada ya hapo tutaona namna nyingine ya kuendelea na wanafamilia wenzetu, kama atakuwepo mwingine mwenye kuzungumza neno